Hivi ulishawahi kutafakari mtu ambaye ni jambazi? Hivi ulishawahi kutafakari mtu ambaye ni mwizi, mtu ambaye katikati ya jamii hafai kabisa? Hivi ulishawahi kufikiria kwamba akifika nyumbani kwake ama akifika nyumbani kwao kwamba yeye ni mtu mwema sana, ni mtu ambaye anayepambana kwa ajili ya maisha labda ya watoto wake, kwa ajili ya mke wake na watoto, ama ni mtu anayepambana kwa ajili ya jamii yake ili apate kuwafanikisha katika mema ama katika mazuri? Hivi ulishawahi kufikiria kitu kama hicho? Ikiwa mtu mwovu aweza kufikiria mambo mazuri juu ya familia yake, ikiwa mtu ambaye wewe unamwona katikati ya jamii, huyu mtu akikamatwa anatakiwa afungwe ama auawe, lakini huyo mtu akifika kwa mke wake ni baba mwema, ni baba bora. Huyo unayemwona kwamba hafai, huyo unayemwona kwamba huyu ni mwizi, jambazi, huyo ni baba bora sana akifika akikaa na watoto wake. Yesu Kristo apewe sifa. Ikiwa mwanadamu anaweza akawaza hivyo, je, Yesu Kristo si zaidi? Yesu Kristo ni zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu leo anasema yeye anatuwazia mawazo yaliyo mema, maana nayajua mawazo anayotuwazia sisi, asema Bwana, maana ni mawazo ya amani, kutupa sisi tumaini katika siku zetu za mwisho. Tafsiri nyingine inasema kutupa tumaini siku zetu zijazo. Yesu Kristo apewe sifa. Yesu Kristo anakuwazia mawazo yaliyo mema katika maisha yako. Ikiwa mtu mwovu, mtu ambaye kabisa anajulikana huyo hafai, ni fisadi, ni mtu mbaya, ikiwa yeye anawazia familia yake yaliyo mema, na akifika yeye ni baba bora, akifika yeye ni mama bora, je, Mungu wetu si zaidi? Yesu Kristo apewe sifa. Ndio maana neno la Mungu linakuja leo katika ile kitabu cha Yeremia ile 29:11, anasema maana najua mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo ya amani, kutupa tumaini katika siku zetu za zijazo. Yesu Kristo apewe sifa. Usikate tamaa katika jambo lolote lile. Yuko Yesu Kristo anayekupa tumaini katika mipango yako. Siku zote ukiona hofu inakujilia katika mipango yako, ukiona hofu inakujilia katika ule mtiririko wa mawazo, katika maamuzi unayofanya, jua ya kwamba adui